Na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja ameweza kumtumia Tabu Mtingita kuwajibu Agibebi, lakini pia kuwajibu mashabiki mbalimbali ambao wago wanamwambia yeye ameshazeeka, lakini pia hata tunakumbuka kipindi kile ambapo yule mrembo Sophie Video Vixen wa kwake Harmonize kwenye wimbo wa Ameloa alikuwa anasema kwamba Kajala Masanja bwana ni age go, lakini yeye ni children. Kwamba bwana mimi siwezi kupigana na Kajala Masanja wala kujibishana naye kwa sababu yeye ni age go, mimi bado ni children. Na sasa hivi Harmonize ni wa kwangu, amemfuata kijana ambaye bado damu inachemka na ameachana na mzee ambaye ni Kajala Masanja. So Kajala ameweza kujibu kwa kumtumia Tabu Mtingita hao wote wanaomwambia kwamba yeye ameshazeeka. Kama juzi tuweza kuletea story kuhusu Agibebi amefanya interview na kusema kwamba Kajala ameshazeeka anavaa nguo za mitumba za bukubuku na nini, na tukamwona pia Kajala Masanja pia naye ameweza kujibu kwamba nguo yake anayoivaa moja ya mazoezi ni sawasawa na nguo zote za Agibebi. Lakini pia akaja akasema, yani mtu unakuta niko na mambo yangu na nini, mtu ananifuata na kuanza kuniambia eti nimezeeka, vitu ambavyo ni vya ajabu sana. Tukamwona pia hata mtoto wake Paula ameweza naye kuingilia kati akasema kwamba Agibebi hana hata passport. Unakuta hana hata passport lakini anamtukana Kajala Masanja eti kazeeka. So tumsikilize hapo Tabu Mtingita akizungumza kuhusu wao watu ambao wanakuwa wanapita kwenye peji za hawa mastaa na kuambia kwamba oh, ona sura lako limezeeka, sijui unafanya nini nini wakati umezeeka, kama Kajala Masanja ambavyo anamwambiaga kwamba aache kuwa anavaa hivi vijibukta bukta hivi ambavyo vinaacha kitovu chake wazi kwa sababu umri wake ushaenda. So Tabu Mtingita anasema hivi.
Sikieni nyinyi binadamu nyinyi munokutwa kupita kwenye peji yangu mtu mzima mtu mzima mtu mzima mtu mzima mtu mzima, yeye nimenza Mandela. Unakuwaje? Sikieni nyinyi binadamu nyinyi munokutwa kupita kwenye peji yangu mtu mzima mtu mzima mtu mzima mtu mzima mtu mzima, yeye nimenza Mandela. Unakuwaje?
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, nataka niwasogezee hapa komenti za waja ambavyo wanamdisi Kajala Masanja, hasa akiwa amevaa nguo zake aina fulani hivi za kuacha kitovu wazi, kama baada ya kuwa ameposti picha. Kuna huyu hapa anasema kwamba maskini huku sasa ni kujitesa bure. Huyu akaja akasema mimi nimewaza hivyo hivyo. Wenzetu wa nchi nyingine huwa hawapati jua. Hawapati jua hivyo. Hawapati jua. Hivyo wakija huku watakuwa na hamu naro kweli. Sasa sisi wabongo kweli kuna mtu mwenye hamu na jua namna hiyo, sijui ana maana gani huyo. Kwa sababu kwamba Kajala nina story na wewe, naomba tukutane inbox tuyajenge tafadhali. Kwa sababu kwamba na mtovu wako huo uliopigwa na radi usio na uacha wazi. Huyu akaja akasema hiyo ni tattoo amechora na sio mtovu umepigwa na radi. Kwa sababu kwamba hamna hiyo ni tattoo jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema ziwa limeshindikanika hilo. Kwa sababu kwamba aisee, kama sikufahamu vile. Kwa sababu kwamba ila kiukweli Kajala Masanja mambo hayo yawaachie kina Paula. Huo ni hata unajichoresha tu. Uzuri ulionao bado hautoshi mpaka unatuonesha mwili wako kwa kutumia nguo za vijana watoto wadogo. Wacha kujifanya ni mtoto mdogo wakati umri wako ushapita. Weka stara dada. So hawa ni mashabiki ambao wanapenda kumwona Kajala Masanja akiwa katika muonekano mzuri, muonekano wa kiutu uzima na sio muonekano fulani fulani ambao si poa, au sio? Yani muonekano ambao unaacha mwili wake wazi na nini. Kuna watu ambao wanaona kwamba Kajala Masanja anakosea. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema sijui ni kwa nini sijawahi elewa kitovu cha huyu mwanadada. Kwa sababu kwamba du, umechachuka nao days dada yangu kweli. Naona na furaha sana na maisha. Huyu akaja kusema umependeza sana mashallah, umeumbika. Lakini samahani, naomba usio unaweka hicho kitovu wazi. Okay? Kwa sababu kwamba I like your spider webs on your stomach. Kwa sababu kwamba picha za uchi very poor. Kwa sababu kwamba I'm trying to imagine ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea kwa mchora tattoo kipindi na kuchora hiyo tattoo. Kwa sababu kwamba mjomba Nchumali lazima aombe msamaha. Kwa sababu kwamba hii michirizi yako kitovuni ni mibaya, sipendi. Yakaja akasema da jamani, Mungu akusamee hata kama ni ustaa unazidi sasa. Sisi wanao unatufundisha nini Kajala?
Huyu akaja akasema kwamba wanao una vinasaba naye. Huyu sasa kwamba wanao una vinasaba naye, okay. Sasa kwamba anasemaje? Kwa sasa kwamba mbona umeshalala? Mwingine akaja akasema mbona huyu dada na kitovu kama buibui jamani, au macho yangu mimi. Mwingine pia akaja akasema kwamba shemeji ujue tunaoangalia ni sisi wanaume jamani. Shemeji ujue tunaoangalia ni sisi wanaume jamani. Kwa sasa kwamba ila wewe Kajala wewe umeumbika jamani mpaka na kutamani. Kwa sasa kwamba hivi Makonde ana akili timamu kweli? Naona huyu bado anarudia komenti yake. Huyu akaja akasema, anasema kwamba tumisha wachoka na nyie, mtuache kidogo, kila siku kukaa tu kwenye majimu, hamnaga hata biashara za kufanya. Huyu akasema kwamba ndicho kilichobakia sasa hivi. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja, naomba namba ya Harmonize please, nampenda kinoma yule kaka. Do. Huyu akaja akasema kwamba I love you so much Kajala. Kwa sababu kwamba mimi nakupenda sana sababu haunaga muda wa kujibu tuhuma za kijinga. Waga unaongeaga, waga wanaongea, wanajiuliza na wanajijibu wenyewe. Wewe upo kimya kama haupo. Safi sana. Enjoy. Mimi nitakukopi maisha yako. Huyu akaja akasema Tupac Mawida alikuwa anakujua pazuri kinyama. Tupac Mawida ambaye sasa ni Harmonize, au sio? Huyu akaja akasema mwanamke wa kila siku jimu muogope sana isee. Mwanamke wa kila siku jimu muogope sana isee. Kwa sababu kwamba ningelikuwa na pesa ningekununulia ndege yako binafsi. Love from this side. Kwa sababu kwamba unafanya sana mazoezi kila siku uchoki, fanya hata kwa wiki mara tatu, bado utakuwa na muonekano bomba tu. Kwa sababu kwamba hivi Harmonize ana akili sawasawa kweli, aliachaje huu mzigo? Ili uweze kuwa kwamba aliachaje huu mzigo ili uweze kuwa na nguvu za kupeleka moto kwa mizigo kama hii. Wasiliana na sisi tukupe tiba. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema Makonde alikuwa na faidi sana ise. Mwingine akaja akasema mbona sioni chochote. Huyu akaja akasema kwamba dada gym ndo kazini nini? Gym ndo kazini nini? Kwa sababu kwamba jamani, hii location hii mbona kama ndo ile aliyoingiaga Feza Kessy kwenye gym. But anyway, no matter what, she is pretty. Mwingine anasema kwamba kilichobakia sasa hivi ni kuonesha makalio tu. Hizo ni baadhi jamani ya comment za watu ambao wamekuja kucomment kwa Kajala Masanja. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola tajalia.